Na leo tunaanzia kwa Kema na Mahir. Hawa wawili wapo katika mzozo mkali ambako bwana mkubwa Mahir anaambiwa na Kema kwamba hivi, tafadhali fahamu nafasi yako, acha kujipendekeza kwa watoto wangu, wale mimi ndio baba yao, wale ni watoto wangu. Tafadhali Mahir, na kuomba uijue nafasi yako. Sasa upande wa pili nako Rachi anafanikisha jambo la mwanae Iyada na Nekmi kuwaachanisha, kuwapa talaka. Baada ya pale anambia mwanangu, sasa natakiwa ujikite katika kusoma na uhakikishe unafanikiwa kimaisha. Baada ya pale akamwambia mwanangu, twende tukapate dina ya pamoja. Hasa huku bidada Zahide akisema vipi na sisi kuhusu swala letu la talaka. Bwana mkubwa Rachi hakumjibu chochote, akamchukua binti yake na kuondoka. Hasa Nekmi akatoka na kumwambia kwamba Zahide, unataka nikusaidie kumleta mwanaume wako, hasa na mimi nataka unisaidie kitu changu. Hakutuambia ni kitu swala gani. Hasa upande wa pili nako Kema ameenda kuomba kazi katika hoteli nyingine. Kuomba kazi katika hoteli nyingine, ombi lake la kazi linakubaliwa na anapewa sifa zote kwa sababu anajulikana kwamba ametoka katika upande wa Mzee Haruni, akisema kwamba ataongea na Mzee Haruni masuala yote ataweka sawa. Baada pale akampigia simu Helen kumwambia kwamba jiandae, jioni tunatoka. Hasa bidada Zahide amefunga safari mpaka nyumbani kwa Merali alipohamia. Hasa Zahide kufika pale akamwambia, ndo mpenzi wako amekuleta hapa pachafu panuka, ila nataka nikwambie kitu kimoja. Najua kila kitu eh. Hasa nataka unisaidie kitu kimoja. Nataka ukae mbali na mwanaume wangu, la sivyo nitamwambia watu kila kitu. Najua nafahamu kwamba Asiye huko alipotoka Amasia ameua mtu. Kwa hiyo ili uweze kumwokoa shoga yako, unachotakiwa ni kufanya ni kuwa mbali na mwanaume wangu kabla sijampeleka shoga yako Asiye polisi. Bidada Zahide akajikata zake, huku Merali akiwa amebaki ajui afanyaje. Upande wa pili nako bidada Helen anafurahia kwa sababu ameenda kushinda kishindo cha hali ya juu, sababu kila mtu amefanya juu nafasi yake, huku akijiandaa kwa ajili ya mtoko alioitwa na bwana mkubwa Kema. Upande wa pili Rachi naye anafunga safari kuelekea nyumbani kwa bidada Merali akiwa ameshika maua. Kafika pale ndani anakuta nyumba kimya, ingia huku ingia kule, chumba hiki chumba hiki, anakuta kila kitu, hakuna chochote kilichobaki. Anapiga simu ya Merali, namba anayopiga haipatikani kwa sasa. Bwana mkubwa akachanganyikiwa. Bidada Heli naye kafunga safari mpaka alipoitwa na bwana mkubwa Kema waje kupata dina. Kwa vipi Kema, umeleta hapa ni pazuri, yani umejua kuchagua sehemu nzuri. Hebu tuendelee kula. Wakaanza sasa kupata zao chakula taratibu, moja mbili tatu, huku story huku story huku story story, vyakula vikaanza kuletwa pale taratibu. Sasa upande wa pili nako mtoto Zahide anamwambia bwana mkubwa Alkan kwamba unaweza kaja kanitembelea mimi sasa hivi sitaki tena kuwa mtoto wa mama, nataka nifanye maisha yangu. Tukirudi kwa Kema na Helen, Helen anaambiwa ukweli wote na bwana mkubwa Kema kwamba tuachane, tutalikiane. Bidada ana mind na anakubali huku akiwa na hasira, anambia sawa, hata mimi nahitaji kuwa peke yangu. Baada ya pale Helen akaachwa peke yake, alianza sasa kuvuruga vuruga ile meza nzima, ikabidi mama yake mzazi apigiwe simu kuambia mwanao anafanya vurugu huku hotelini.